Katika kweli. Amen. Unaweza andika tu kwamba mtu mnyofu ni mwenye haki na mwenye haki anakuwaje. Tunaweza tu tukajifunza hapo. Tunaweza soma tu hiyo 37 kuanzia mstari wa 29 mpaka 32. Haleluya. Sura tu ni hiyo hiyo 37 kuanzia 29 mpaka 32. Biblia inasema hivi: wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa chake mwenye haki hunena hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Tunaanza kujifunza mtu mnyofu ni mtu wa aina gani. Haleluya. Anasema mstari 32, mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumficha. Haleluya. So huyu ni mtu ambaye ni mkamilifu, ni mnyofu, mwenye haki. Na sifa ya mwenye haki ni mtu aina gani? Ambaye anasema wenye haki, kwanza wenye haki wanahakikishiwa kuirithi nchi. Maanake nchi tunaweza tafsiri kama nini? Baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye haki ana uhakika wa kurithi baraka za Bwana. Amen. Ukiwa wewe unajua ni mtu wa haki, maana yake maisha yako hayatakuwa na wasiwasi, hayatakuwa na mashaka. Maana yake Mungu amekuhakikishia kulisi nchi ambayo wakaao watu wa milele. Una hakika ya kulisi ufalme wa mbinguni, una hakika ya kuishi maisha mazuri katika maisha yako ambayo Mungu amekupatia. Anasema kinywa chake mwenye haki hunena hekima, ukiwa mkamilifu. Last Sunday but one tulijifunza nguvu ya hekima, si ndio hivyo? Ukiwa mwenye haki utanena hekima. Bwana Yesu asifiwe. Utanena maneno ambayo yanaponya, yanajenga, yanaimarisha, yanamfariji mtu, yanamtia moyo mtu, yanamfanya mtu anakuwa na amani. Maana yake wewe maisha yako yamejawa kinywa cha maneno ambayo yanaweza kumtoa mtu katika dimbwi la mawazo na kumleta katika tumaini jipya. Haleluya. Huyo ndio mtu mwenye haki, mtu mnyofu, mtu amenyooka. Yaani yeye akizungumza kitu, maneno yake kila mtu anasikia, yes, nimefarijiwa na mtu fulani. Haleluya. Lakini anasema na ulimi wake usema hukumu. Unajua hukumu, wengi wanasema ushakumwambia mtu kitu, unaambia wewe hicho unajua unachokifanya ndio ni dhambi, achana nacho. Mtu unasikia anakuambia, kwani wewe umekuwa Mungu unanihukumu? Umekuwa Mungu unanihukumu? Yaani tayari. Kwa sababu gani? Maneno yake ya mtu mwenye haki anapozungumza siku zote anazungumza hukumu. Maana yake hukumu tafsiri yake ni ile kweli. Wanadamu wengi hatupendi kuambiwa ukweli. Tukiambiwa kwamba hiki tunachokifanya sio kitu kizuri, sisi tunaona kana kwamba tunahukumiwa. Na ukweli siku zote unakufanya uishi huru. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mtu ambaye mwenye haki ama mkamilifu ama mnyofu. Anasema hivi, sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitelezi. Haleluya. Maana yake huyu mtu sheria ya Mungu kwanza inakuwa moyoni mwake na njia zake hazitelezi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake anajua hiki ninachokifanya ni dhambi, nastahili kukiacha. Maana yake tunasema kwamba inanena nini? Hekima. Hekima tulijifunza siku ile kwamba ukiwa kama mtu mwenye haki unanena hekima, maana yake hekima ndio inakupa ushauri, si ndio hivyo? Tulijifunza ile Jumapili. Sasa tuna tafsiri ya kwamba ukiwa unanena hekima, maana yake sheria ya Mungu itakuwa moyoni mwako. Na mtu mkamilifu, mtu mnyofu, mtu mwenye haki siku zote anajua kabisa ni namna gani nimwendee Mungu wangu, ni namna gani nimheshimu Mungu wangu. Huwezi kujua namna kumheshimu Mungu wako kama sheria ya Mungu Haiko moyoni mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ili uweze kujua ni namna gani ya kumheshimu Mungu ni namna ambavyo umeweka sheria ya Mungu moyoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Maanake wewe ni sawa, sheria ya Mungu ni kama kioo. Si asubuhi Manu umeamka ukaweka kioo mbele yako, ukaona kama hapa nywele umechana vizuri, si ndio hivyo? Unajua mahali gani maybe umebakisha ka uchafu inabidi ujifute. So sheria ya Mungu ni kama kioo, kinakufanya ujue ni mahali gani umekosea, mahali gani umechafuka, mahali gani umeteleza. Maanake ndio maana anasema mwenye haki yangu ataanguka mara saba, lakini bado atafanyaje? Atasimama. Kitu gani kinakufanya usimame? Kitu gani kinakufanya uone umeanguka? Maana ile sheria ya Mungu ambayo imeweka moyoni mwako ndio inakukumbusha kwamba hapa umeteleza, hapa umeanguka, simama, tubu, mwambie Mungu nisamehe. Maanake unafanya toba, unafanya kuinuka katika kioo ambacho kinakufanya uone umekosea, na si kingine ni sheria ya Mungu ambayo imeweka wapi? Moyoni mwako. So mwenye haki ni mtu ambaye ameweka sheria ya Mungu moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32 anasema mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi ya kumfisha. Umeona tofauti ya mtu ambao mkamilifu na si mkamilifu? Yaani siku zote mtu ambao si mkamilifu yeye anatafutaga madhaifu ya mtu ambaye ni mkamilifu, mwenye haki, ni namna gani anaweza akafanyaje, akamhukumu. So hiyo tulikuwa tunajifunza mtu ambaye mwenye haki ni mtu aina gani. Lakini pointi nyingine nasema mtu mnyofu huzifikiri njia zake, hufanya mtu, yani huyu mtu mnyofu mwenye haki, kabla hajafanya kitu chochote, hatua ya kwanza anafikiria njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii njia ninayoendea niko sahihi ama nimeshamwacha Mungu kitambo sana. Haleluya. So huyu mtu kabla hajafanya jambo lolote, kwanza hutafakari. Kabla hajasema, kwanza hutafakari. Maanake ila mtu asiyekuwa na haki, mtu asiye mnyofu, yeye mambo yake hufanya tu ovyo ovyo, hataki kujua. Anaweza amka tu saa hii hapa akafanya vile anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akiamka akitaka kwenda mahali anaenda tu bila kumuuliza Mungu, bila kusemezana na Mungu, bila kutafakari njia anayoiendea, je, ni njia sahihi ama si sahihi? Kwa sifa ya mtu mnyofu, kwanza kuzitafakari njia zake kabla hajazitenda, haendi hovyo hovyo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tutasoma katika Methali 21 mstari wa 29. Methali 21 mstari wa 29. Haleluya. 21. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 29. Inasema asiye haki hufanya uso wake kuwa mgumu, bali mtu mnyofu huzifikiri njia zake. Sifa za mtu mnyofu. Mtu mnyofu ni mtu aina gani? Ni mtu anayezifikiri njia zake kabla hajatenda kitu chochote, hajafanya kitu chochote, kwamba hiki ninachotaka kukifanya ni sahihi kweli, hakitamuumiza mtu mwingine, hakitamkwaza mtu mwingine, hiki ninachokwenda kukiongea hakitasababisha kukosekane amani kwa ile jamii, kwa familia yangu, ama kwa rafiki yangu, ama kwa ndugu yangu. Manake watu wengi hata kwenye familia zao kumekuwa na migogoro kwa sababu wamekosa namna gani ya kufikiri njia zao kabla hawajafanya hayo maamuzi. Wame make decision ambazo baadaye zinaletea shida katika maisha yao kwa sababu wali make pasipo kufikiria mwanzo. So sifa ya mtu mwenye haki, sifa ya mtu mnyofu ni yule anayetafakari njia zake kabla hajafanya maamuzi ya kile ambacho anataka kukifanya, ya ile njia anataka kuiendea, ya kile jambo anataka kulitenda. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta hata unataka kufanya biashara, hujafikiria biashara, wewe umefikiria profit tu, lakini hujafikiria zile process mpaka uje kupata hiyo profit, utapita wapi? Ndio unafanya mtu amekushauri tu mtu juu kwa juu, hey, biashara ukifanya baada ya mwezi fulani utakuwa umeingiza pesa fulani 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 fulani. Kuna watu wana ulimi mzuri, wakikusimulia jambo la biashara unaweza ukahisi kwa wewe tayari umeshatajirika. Haleluya. Lakini kumbe Ulipaswa utafakari, je, njia yako na hiyo kitu ambacho umeambiwa kitakuwa sawa sawa? So lazima tukuwe na uwezo wa kutafakari njia zetu ili tunapokuja kufanya maamuzi ya biashara zetu tuwe sahihi. Haleluya. Pointi yetu ya mwisho nasema, ukiwa mnyofu basi tambua wabaya watakuchukia. Haleluya. Yaani ukiwa mwenye haki tambua wabaya watakuchukia, kwa sababu wabaya siku zote hawataki mtu mwenye haki. Tusome tu kwa haraka haraka mstari wetu tunapoenda kufunga kipindi hiki. Mithali 29 mstari wa 27. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 29 mstari wa 27. 27, 29, 27. Biblia inasema hivi, asiye haki huufanya uso wake kuwa no. Watu wengi hutafuta upendeleo. Unanichanganya pastor. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyedhalimu ni chukizo kwa wenye haki, na mtu mnyofu wa mwenendo ni chukizo kwa waovu. Haleluya. Pointi yangu ya mwisho. Yaani mtu mbaya, sasa unajua iko vice versa. Mtu akiwa mbaya pia ni chukizo kwa watu wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwenye haki katika mwenendo wake, katika njia zake. Manake ndio maana hata unakutaka hata wachungaji ambao wako straight katika maamuzi, katika kusimamia maadili ya waumini, waumini wengi huwa wanawachukia. Hata wale wachungaji unakuta ambao wanahubiri Injili, wale wazee wetu ambao wanahubiri ile Upentekoste, wanakemea dhambi, wanakemea nini, unapata hao watu wanachukiwa sana, kwa sababu waumini wa siku hizi wanapenda kuhubiriwa Injili za baraka, pokea, pokea, pokea. So unakuta wengi hawapendi kuambia ukweli, kwa sababu ukweli ni hukumu siku zote. So wanachukiwa. Hata wewe ukiwa unamwambia rafiki yako ukweli kwamba hiki unachokifanya sio, huyo rafiki yako atakuchukia. Si ni ukweli? Haleluya, si ni ukweli? Kwa sababu wanadamu hatupendi kuambia ukweli. Tunapoambia ukweli tunaona kama tunahukumiwa. Ndio unakuta mtu anakuambia, kwani wewe umekuwa Mungu mpaka unanijaji? Umekuwa Yesu mpaka unanijaji? Subiri siku ya mwisho. Yaani tunajiteteaga hivyo. Kwa watu, ukiwa mwaminifu katika njia zako, watu wengi watakuchukia. Ukiwa mwaminifu katika usemi wako, ya kwamba unasema kweli, unasimamia ukweli, watu watakuchukia. Bali kuchukiwa na watu wabaya kwa ajili ya Kristo asubuhi ya leo. Haleluya. Kubali kuchukiwa na watu, lakini kwa sababu unasimamia kweli ya Kristo, haki ya Kristo, kuwa mwenye haki. Maana asubuhi ya leo Biblia inasema wenye maombi ya wenye haki, maombi ya mtu mnyofu ni furaha kwa Bwana. Mwambie tu asubuhi ya leo kwamba mimi ni heri nichukiwe na mtu yoyote, lakini maombi yangu yakuwe furaha. So hii yote tuliojifunza tumepita huko, ni kwa namna gani tumejua kwamba ni kwa jinsi gani Mungu anafurahishwa maombi ya mtu mnyofu. Ili Mungu afurahie maombi yako, kubali kuwa mwenye haki, kubali kuwa mnyofu, kwa sababu Mungu akifurahia maombi yako, tafsiri yake samesha kujibu automatically. Amen.
Amen.
Tafsiri yake samesha tenda, tafsiri yake samesha kubariki. Manake baba yako ukimfurahisha, ukimpelekea zawadi, sana sema nakubariki mwanangu, ukabarikiwe. Mungu akifurahishwa na maombi yako, automatically utakuwa umebarikiwa. Haleluya. Asubuhi ya leo nasema Mungu akifurahishwa na maombi yako, automatically umebarikiwa. Haleluya. Automatically umeinuliwa. Haleluya. Automatically umepanda viwango kutoka chini na kwenda viwango vya juu, kwa sababu maombi yako automatically Bwana anayafurahia. Tafuta sana kufurahishwa na Bwana kupitia maombi yako. Tabia itakayomfanya Mungu afurahishwe na maombi yako ni ile tabia ya haki, tabia ya kuwa mnyofu mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Tusimame tu tushukuru maombi ya leo.